Ametumwa ni mchochezi.
Turejelee taarifa yetu ya awali ambapo wafanya biashara katika soko la Lodwar wanalalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya kuwasimamisha kazi viongozi waliokuwa wamewachagua kusimamia shughuli za soko hilo. Wafanyabiashara hao wanasema wanakerwa na hatua ya kaunti kuwateua viongozi wa kusimamia kwa muda shughuli za soko hilo, wakisema hawana imani nao. Hali hii imekuwepo kwa muda wa majuma 2 sasa na inaathiri uongozi wa soko hilo.
Kama nimekula pesa ya soko, waite watu ya anti-corruption wakuje wa audit, baadaye waende wa audit ofisi zao pia. Hao ndo wako na ufisadi. Mimi nafanya haki na nimechaguliwa na wananchi, sijachaguliwa na ofisi ya trade. Wanasoko ndo wamepiga kura na wakanichagua mimi kama kiongozi yao.
Sasa kama wanataka kutuwekea chama ni mwingine mpya, watuambie sisi tupige kura. Sisi tumechoka kufanya, sisi sio mbuzi. Na mimi sielewi ni nini wanang'ang'ania hapa. Hakuna ng'ombe ya mtu iko hapa. Hii ni mchanga ya serikali. Sasa sisi tumefanywa kama watoto wadogo. Oh, tunaambiwa tuende hivi, tuende hivi. Na wenye wamejitokeza wanataka kuchaguliwa, wanatuonyesha sisi mfano mbaya. Hao ndio wanaenda huko mbele, kuusa huko mbele, sisi wengine tunakaa huku ndani.
Hakuna biashara sasa tunafanya kwa hii soko. Kidogo wanaingia wanatuambia hivi tuna change. Kidogo wanatuambia tufanye hivi tunafanya. Lakini kwa sasa kuna mama ambaye amechaguliwa kwa sasa ambaye ni familia ya minister ambaye wanatukoroga kwa hii soko sana. Sasa hakuna soko sisi tunafanya hapa. Soko imehama nje, soko imeenda kwa barabara kwa sababu ya ile usumbufu ambayo wanatusumbua hapa ndani. Soko imeharibika kabisa.